Hello Lydia.
Yeah.
Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Mi naitwa Jacob Ghost Mulee kutoka Radio Jambo.
Yeah.
Naona umetuma ujumbe wa kupatanishwa na mme wako.
Yeah.
Nini ilifanyika Bi Lydia?
Sasa ni makosa tu kidogo ya nyumba.
Makosa gani jamani?
Nakuanga na kibanda mimi.
Aha, unakuaga na biashara fulani.
Eh.
Okay.
Alafu hello.
Nakusikia Lydia, endelea.
Alafu sasa nilikuwa nimeakisha jiko.
Okay, kwa hiyo kibanda yako.
Kwa nyumba sasa.
Aha.
Nikawekelea maji.
Aha.
Alafu sasa hii maji ilipochemka, akaniita akaniambia sufuria imechemka.
Okay.
Sasa nikamwambia juu niko na kazi kidogo, niwekea unga nikuje. Sasa hiyo kitu ndio ilimkasirisha.
Yaani ulitaka yake unga wa ugali alafu we uje upike ugali, sio?
Eh. Eh. Eh.
Na kwani ilikuwa saa ngapi Bi Lydia?
Ilikuwa masaa jioni kitu kama saa 1 saa 2.
Na wewe ulikuwa kwenye kibanda.
Eh.
Alafu mlizungumza vipi? Ulipiga simu ama ulikuwa karibu tu na hapo kwa nyumba yako?
Nilikuwa tu karibu, hiyo kibanda iko karibu tu na nyumba.
Oh, iko nje ya nyumba.
Eh.
Sasa hiyo ilimkasirisha.
Sasa hiyo ndio ilimkasirisha. Hiyo usiku hakukula.
Ile ugali ambao ulisonga yeye hakukula.
Hakukula.
Aha.
Alafu sasa kesho yake ndio nikaona sasa ameamka anapanga nguo zake, ndio akatoka akaniachia watoto.
Asalala. Yaani aliondoka na paper bag asubuhi.
Eh.
Akaenda zake.
Eh, alienda.
Mumeoana kwa miaka mingapi Bi Lydia?
Tumekaa tuko na watoto watano saa hii ni kama 15 years.
15 years.
Eh.
Na mko na watoto watano.
Tuko na watoto watatu.
Watatu.
Eh.
Na hao watoto wote ni wake.
Eh, ni wake. Wa kwanza ni 12 years, mwingine 8, kadogo ni 4.
Yaani na mzee akaondoka tu hivyo juu ya ugali.
Eh, aliondoka tu juu ya hiyo kitu tu.
Asalala. Lydia, una miaka mingapi?
Mimi niko na 36.
Na yeye?
Niko na 38.
Yaani ugali nafanya mzee aondoke jamani.
Sasa hata mimi ndio nashindwa.
Hakuna kitu kingine ilifanyika, ni hii mambo tu ya kumwambia weka unga kwenye sufuria alafu nakuja kupika.
Eh, hiyo ndio ilikuwa chanzo.
Na watoto walikuwa wapi wakati huo?
Watoto walikuwa nje, sasa ni wadogo hawajajua kupika.
Okay.
Eh.
Salala. Hii sasa aliondoka lini?
Mwezi wa 9 last year.
Ha, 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 ha. Last year September.
Eh.
Na hivi mlizungumza mara ya mwisho ni lini?
Kuna wakati huwa tunazungumzanga lakini hatuelewani, ni kugombana ama kutuziana. Sasa hakuna maelewano.
Na yeye anasema nini ukimwambia arudi?
Aongei chochote. Sasa mimi ananiambia ati nitafute bwana.
Utafute bwana jamani, na watoto watatu.
Eh.
Na yeye ndio alitoroka.
Eh.
Sasa hii nyumba ni ya kukodisha ama ni nyumbani?
Niko kwa sister yangu.
Eh.
Sasa alinipea kasehemu kidogo nikajenga ndio naishi.
Na ile nyumba mlikuwa mnaishi na mzee iko wapi?
Ni hiyo sasa, unajua naishi Thika.
Oh, ni pale pale. Oh, kwa hivyo mlikuwa mnaishi na yeye hapo Thika.
Eh, sasa yeye vile alitoka alienda Mansaini.
He? Okay.
Eh.
Wacha usikate simu, wacha nijaribu kumtafuta jamani.
Eh.
Sawa?
Sawa.
Do, mwanaume anakimbia juu. Yaani unaambiwa weka unga, wewe unatoroka jamani. Haifai hata kidogo. Eh? Ndoa ya miaka 15 salala balaa. Ta. Okay, cha tuone itakuwaje.
Eh.
Habari ya asubuhi ndugu yangu.
Salama sana.
Umeamka vizuri?
Eh.
Uko sawa kabisa?
Ah.
Mimi naitwa Jacob Ghost Mulee na kupigia kutoka Radio Jambo.
Aha.
Si umeshawahi kusikia Radio Jambo?
Eh?
Si umeshawahi kusikia Radio Jambo?
Sasa bwana Josephat, kuna mwanadada anasema kwamba alikukosea na angependa kukuomba msamaha. Si unamfahamu Bi Lydia?
Nani huyu?
Bi Lydia.
Ah, Lydia gani huyu?
Lydia yuko hapa kwenye laini. Lydia,
Eh?
hebu zungumza na bwanako hapo.
Hello.
Oh.
Hello. Eh? Uliamuaje sasa?
Halo.
Uliamuaje?
Halo.
Eh?
Mbona sikusikii?
Mimi nakupata. Nilikuwa nauliza.
Ah.
Uliamuaje sasa?
Unaongea hiyo simu ni ya nani unatumia kuongea?
Basi ni kitu vile nimekuulizia, nimekuuliza uliamuaje?
Ah, hiyo kweli ni maswali tunauliza.
Eh?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Hello?
Bi Lydia, naona bwana Josephat amekata simu, sijui amuelewani, sijui ni nini.
Eh?
Please enter the number you wish. Press the pound key.
Unajua ni ile amestuka, ameshangaa ni nini kinaendelea.
Ameshtuka.
Eh, hajaamini.
Hajaamini.
Eh.
Wewe shikilia hapo, acha nimtafute tena huyu bwana Josephat. Jamani, mtu anatoroka kwa sababu ya unga ugali. Salala. Tabi nacheka kweli kweli jamani. Wacha nimtafute Lydia, usikate simu eh. Josephat naye anashangaa ni nini, wanauliza swali sijui simu ni ya nani. Eh? Mpaka unashangaa inakuwaje sasa? Jamaa amekimbia majukumu manake. Simu ijaanza kukereza sijui inaku.
The person you have called is not available.
Asalala Josephat sijui amekata simu.
He will notify you when the mobile subscriber is back.
Eish. Lydia,
Yeah.
nimempigia simu ni kama amezima simu, sijui inakuwaje sasa.
Sasa huyo ni kama ameshtuka.
Ameshtuka eh?
Oh.
Hebu nikuulize Bi Lydia, nani alikuwa anashughulika mambo ya mankuli hapo kwa nyumba, mambo ya watoto?
Eh.
Watoto wako shule ama firstborn yuko shule eh?
Watu wako shule.
Sasa nani analipa karo?
Ni nini?
Wewe ndio unalipa karo.
Eh.
Na Josephat alikuwa anashughulikia majukumu gani kwa hiyo nyumba?
Vile alikuwa.
Yeye ni mambo gani alikuwa anashughulikia?
Tulikuwa tunasaidiana tu kwa ajili ya eh?
Hebu zungumza kwa sauti kidogo, sikupati.
Tulikuwa tunasaidiana tu wote.
Okay. Kwa hivyo yeye pia anafanya kazi.
Ni hiyo biashara tu tulikuwa tunafanya wote, lakini yeye saa zingine huwa analimanga.
Oh, kwa hivyo hii biashara ni yenu nyinyi wote wawili.
Yeah.
Lakini yeye saa zingine analeta mapato zaidi akienda kulima labda.
Eh.
Na tangu aondoke mwazungumza, muongea nini? Umemwambia arudi, anasema nini?
Sasa mimi nimejaribu kumuomba msamaha, nimejaribu kumtembelea. Hata kuna wakati nilienda nyumbani kwao tukaongea na maanko zake, tukazungumza, tukaelewana.
Oh, mlienda nyinyi wote wawili kwa uncle zake?
Tukaelewana. Sasa niliporudi hapa Thika tena nikakaa kama wiki moja hivi, hiyo mawasiliano tena ikakatika,
Akurudi.
hakurudi. Sasa alinigeuka ndio akafikia na niambia eti nitafute bwana.
He, utafute bwana na ashakupatia watoto watatu. Sasa utapata wapi bwana jamani?
Eh. Eh.
Eh? Lakini wewe sasa maisha yako inaendelea kama kawaida.
Ninaendelea tu kushughulika
Lakini unammiss
kabisa.
na unampenda.
Eh.
Salala. Na ndio hii Easter imefika jamani. Lydia nakupata, umemmiss sana eh?
Eh.
Aya, subiri tena nijaribu kumpigia huyu bwana simu, manake mimi siwezi penda Easter jamani ukule ukiwa peke yako. Kama wampenda hivyo, hata kama alitoweka jamani.
Eh.
Hebu acha niangalie vile najaribu kumpata.
Sawa.
Usikate simu eh.
Haya.
Wacha tu nipige break tena kidogo nione kama atakuwa amewasha simu nimpatie time, alafu baada ya wimbo wa na simu yake najaribu kuangazia ni kama ipiti. Wacha nijaribu tena, usikate simu, ngojea tu kidogo hapo eh. Josephat jamani, kama unanisikia chukua simu tuzungumze. Wanaume ni kuongea. Maana yake sasa ukataka kuzungumza itakuwaje? Na huyu ni mke wako. Huh? Watoto mko nao watatu na mlikuwa mnaishi vizuri na bado amekumiss. Sasa inakuwaje jamani? Hmm? It's not fair at all. Jamani. Acha nijaribu nione huyu bwana kama tampata ama itakuwaje.
Halo.
Bwana Josephat.
Oh.
Habari yako ndugu yangu?
Salama sana.
Simu ilikatika na tulikuwa tumeanza kuongea vizuri, sijui ilikuwaje tena. Sasa huyu mke wako ndugu yangu anasononeka, anasema bado anakupenda. Sasa itakuwaje jamani? Na angeomba at least urudi jamani.
Nirudi wapi?
Si nyumbani.
Si bado niko nyumbani.
Uko nyumba. Lydia.
Eh?
Hebu zungumza na bwanako.
Hello.
Eh.
Mimi ndio naongea, nilikuwa nakuulizia sasa umeamua aje? Utarudi ama urudi?
Kurudi wapi na niko nyumbani kwangu?
Sasa uliniacha wapi?
Si wewe ndio unajua mahali huko na mimi niko kwangu. Kwani hujui kwangu?
Unaweza kitu hivyo sasa ukiongea hivyo kweli tutaelewana.
Sasa
Nakusikia.
Sasa wewe rudi tu nyumbani tuongee mambo ya nyumbani sasa. Sasa tuliongea maisha.
Nyumbani nilikuta Hello. Nyumbani nilikuta tukaongea, ukasema utarudi. Nimekuongojea ukafika katikati ukarudi.
Sasa mtu anarudi mahali, yani anarudi aende town kuishi ama anarudi nyumbani kwake kuishi?
Uliniacha tukiishi wapi?
Eh?
Bwana Josephat.
Oh.
Uliniacha tukiishi wapi?
Bwana Josephat.
Oh.
Huyu si ni mke wako Bi Lydia?
Eh?
Huyu si ni mke wako Bi Lydia? Mnazungumza naye.
Eh.
Sasa manake ametueleza hivi Bwana Josephat.
Eh.
Mlikuwa mnaishi pamoja.
Aha.
Alafu ikatokea siku moja katika ile biashara alikuwa anafanya hapo nje kwa kibanda.
Eh.
Akiwa pale alikuwa ameweka maji ya ugali kwenye jiko, sio?
Aha.
Sasa yeye anasema kwamba yalichamka, ukamuita akakwambia weka ugali na kuja kupika. Na akasema baada ya hapo wewe ulikasirika, kesho yake ukaondoka.
Ah. Aha.
Sasa na yeye anasema jamani, mmekuwa mnaishi vizuri kama mke na mume. Sasa yeye anasononeka tangu kuondoka kwako, na akasema mlienda nyumbani mkazungumza na wazee, ikasemekana utarudi na bado hujarudi mpaka sasa. Sijui sasa inakuwaje Bwana Josephat?
Mimi nilimweleza akuje tuishi nyumbani tuachane maisha ya town. Yaani
Oh, kwa hivyo wewe ungependelea muishi nyumbani.
Eh?
Wewe ungependelea muhame muende nyumbani.
Arudi nyumbani.
Arudi nyumbani.
Tukae nyumbani kwa sababu anajua kwangu na anajua kila kitu, akuje nyumbani.
Kwa hivyo wewe unataka arudi nyumbani.
Ajua kwake, anajua kwake nyumbani, akuje nyumbani.
Lydia, umemsikia mzee vile anazungumza?
Eh? Hiyo maneno yenye anakuambia eti aliniambia eti nirudi nyumbani, hakuongea hivyo, alisema atarudi hapa penye tunaishi.
Okay.
Sasa chumi niko biashara, unajua tayari ameshaoa.
Ameshaoa? Bwana Josephat, ni kweli umeoa tena mke mwingine?
Mimi sina bibi, niko mimi peke yangu.
Uko peke yako? Kwa hivyo
Sasa ama ni yeye ameolewa sijui, lakini mimi niko peke yangu.
Sasa ameolewa vipi na nakupigia simu anakutaka urudi jamani? Amekumisu mke wako?
Mimi niko peke yangu nyumbani.
Uko peke yako, uko nyumbani? Na anajua mahali ulipo.
Ako, anajua.
Lydia. Sasa wasemaje?
Sasa naona ni kama hatutaelewana chini. Anakudanganya ako nyumbani saa hii ako Manzaini.
Ati?
Anakudanganya ako nyumbani saa hii ako Manzaini. Hata ashughulikie watoto, hatumi pesa. Simu apige ajue vile watoto wameamka wamekula nini.
Sasa
Sasa nikarudi aje nyumbani
okay, sasa Bwana Josephat.
kuambiwa.
Bwana Josephat, huu ni mke wako, hii ni familia yako umewacha pale.
Mm.
Na mlikuwa mnaishi nyote pamoja.
Mm.
Sasa ukimwambia aje nyumbani, anajua nyumbani, unataka aje vipi? Na wewe tangu uondoke hujashughulikia mambo ya watoto, inakuwaje Josephat? Hii ni familia yako.
Mimi kama mambo ya watoto, mimi niko na uwezo ya kushughulikia watoto. Kama naona watoto akuji nyumbani, anitumie watoto, mimi niendelee kushughulikia.
Sasa miaka 15 mmeishi katika ndoa, ndio amesema mnataka kuharibu hiyo miaka 15 tu hivyo Bwana Josephat.
Mm. Sasa ukipanga umweleze kuja nyumbani, hataki ukuja. Anasema sijawahi piga simu niongee juu ya watoto. Si anitumie watoto niendelee kushughulikia.
Lakini ndugu yangu, unataka hii ndoa yako iendelee kweli?
Duka yenye ako nayo saa hii ni yangu
Duka ni yako.
na watoto ni wangu yenye ako nayo hapo.
Ehe.
Sasa mimi sioni jukumu yenye ako nayo kubwa, kwa sababu duka ako nayo nilimwachia duka na nikamwachia watoto.
Lakini mbona uliondoka ndugu yangu?
Sasa akiona duka yani hawezi kushughulikia watoto, anipe niendelee kushughulikia na watoto.
Mbona Lakini mbona uliacha familia yako Bwana Josephat?
Yeye akae na duka, yeye akae na duka, mimi anipe watoto.
Sasa mbona uliacha familia yako?
Eh?
Mbona uliachana na familia yako pale?
Unajua second term ni kama saa hii first term imefungwa. Sasa second term anitumie watoto niendelee kushughulikia mahitaji.
Lakini mbona uliacha family? Hiyo ndio swali nakuuliza Bwana Josephat.
Sasa kama mtu unamweleza fanya hii, hataki kufanya hii, fanya hii, hataki kufanya. Mimi naonelea kama hataki kukuja nyumbani, akuje nitumie watoto, mimi niendelee.
Kwa hivyo wewe unasema bibi yako ni mjeuri.
Sasa kama saa hii ninamweleza arudi nyumbani, hataki, anasema ako na biashara na biashara bado ni yangu na mimi ndio kiongozi ya hiyo familia. Sasa mimi sioni.
Lakini kama wewe ni kiongozi na ulitoka, ulitokaje ukaacha family?
Unajua mambo yenye tunaweza sema yenye ilifanya mpaka nikuje, niliangalia nikakuja, ni hivyo vile alikuelezea, lakini huwa ananieleza nimpigie mimi nipike chakula na yeye.
Oh, kwa hivyo wewe uliondoka juu anakuambia upike chakula.
Imekuwa yani imekuwa shida sana.
Si mara moja.
Mimi ndio niko chini yake ya kumtengenezea.
Oh, wewe kazi yako ndio wewe sasa amekufanya kama mpishi.
Mimi ndio mpishi wake, yeye ndio boss yangu. Sasa mwenye ninaundia chakula kule. Sasa ninaona hiyo maisha sitawezana.
Kwa hiyo okay, nimekupata Bwana Josephat. Kwa hivyo ulikuwa unaumia pale, wewe sasa umefanywa mpishi na ni bwana.
Sasa hiyo ndio kitu ambayo sitapendelea. Yeye akiona duka, nilimwachia duka na watoto, pengine watoto ndio wamekuwa mzigo, aniletea watoto niendelee.
Lydia, unasemaje sasa? Tunamaliza patanisho maanake muda wangu umekwenda. Umesikia Lydia?
Yes.
Kumbe sisi siku moja ulikuwa unafanya huyu jamaa apike, yani ilikuwa ni mpishi wako.
Hiyo siku tu ni uchanja ako nayo mingi. Sasa ni ile anajaribu kujitetea.
Anyway, mimi sasa mumeamuaje? Maanake nataka kumaliza hii patanisho. Lydia, umesemaje wewe? Umeamuaje?
Mimi ako na uchanja mwingi. Acha nishughulikie watoto nyumbani, kirudi naenda kukaa nyumbani na nani juu bado yeye ako Maanzaini, saa hii ako na mwanamke mwingine.
Okay, na Bwana Josephat umeamuaje?
Mimi ninaamua anitumie watoto, yeye apake na duka huko, mimi niendelee kuangalia mahitaji ya watoto, ama arudi nyumbani.
Okay. Haya, mimi sasa vile ndafanya, ndapatia wanajambo nafasi waweze kuwapatia ushauri. Ni sawa, kwa sababu mimi sidhani ni vizuri nyinyi mmekaa miaka 15 na mko na watoto watatu, alafu mnaanza sasa kubishana. Haileti shangwe hata kidogo. Kwa hivyo wacha wanajambo wajaribu kuwasaidia, lakini ningeomba sana muweze kuzungumza bado baada ya hii patanisho, muweze kupata suluhu, kwa sababu nyote mna msimamo tofauti na ndoa si rahisi.
Mm.
Hata wewe Josephat unajua, si ni kweli?
Lakini kitu yenye ninaona mimi sitakuwa mpishi wake, atengawa kuna kurudiana. Kukuwa mpishi sitakuwa mpishi, hiyo sitaki, sitakuwa.